Mwanza imenoga haijanoga? Amna bana, mjazeeka nyie. Mwanza imenoga haijanoga? Mgeukie jirani yako mwambie Mwanza imedamshi. Mgeukie jirani yako mwambie Waziri Mkuu tuonee huruma na sisi Simba utupe wachezaji. Jamani, nimejificha muda mrefu, sitaji timu, lakini tunakoelekea mimi ni Simba. Meza kuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo, pamoja na viongozi wote, mkuu wa mkoa shikamoo, na viongozi wangu wote shikamoo. By the way, ujio wa meli hii ni ujio mkubwa sana. Sema nilichokipenda ni kwamba serikali imewahi kusema ni meli ya Watanzania. Hivi nyewe mnawajua Wahaya vizuri? Wangeiwahi hii meli tungekuwa hatupumui. Kila ukienda ikitaka inatoka Mwanza inaenda Bukoba, iko mbali, unasikia ya kwetu hiyo inakuja. Na uzuri ni kwamba serikali tunashukuru sana, uwekezaji ni mkubwa. Mungu anajalia serikali yetu inaona wapi iwekeze, wapi isaidie wananchi, mambo yaende vizuri, si ndio hivyo? Imeona bila kuweka meli Wahaya wangeanza kuvuka na ndizi kwa kuogelea kuja Mwanza. Wahaya wewe. Shomile mpaka form 4 but no degree. Na mimi ninachokipenda nchi yetu tunasikilizana, Wahaya ni wenzetu, tutegemee sana mauzo ya senene kwenye meli. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutegemee sana maombi yanayofuata hapa mbele. Kuna maombi nilikuwa nimekaa na Mhaya mmoja pale, anasema kama Mwanza walijenga roundabout ya samaki, na sisi tunataka roundabout ya meli ambayo juu ina kibaragashia cha senene. Wahaya tu, yani uzuri wa Wahaya, hii meli si unaona imezinduliwa leo, kesho dunia nzima inajua. Wahaya walioko Marekani, Trump umeiona hiyo? Oya noma jamani, nani anamjua Joshua hapa? Joshua, nani anamjua? Hamumjui Joshua? La haula. Anyway, Joshua ni mtu ambaye anapenda kusuluhisha mambo na kuyaweka katika usawa, na siku zote anapigiwaga simu ila hajulikani, au sio? Leo tumpigie simu mbele ya waziri mkuu. Nyanyua simu yako mama, nakuona hujanyanyua simu, nyanyua tu. Ananiangalia, nyanyua mama. Nikiongea unafuatilia, ninachokiongea unakifuatilia. Joshua. Hamfuatilii. Yaani mnaigiliza kwa Kisukuma, mnaigiliza. Joshua uko wapi? Hii meli ni ya Watanzania wote. Ukipanda panda kwa nidhamu, maana unaipanda kodi. Jamaa, si meli yetu, mbona muongei? Narudia tena, ukiipanda panda kwa nidhamu, maana ni meli yetu wote. Unajua hapa tuna hapa, mbona kama mnataka kuikataa wakati ni meli yetu? Sasa jamani, kitu kikubwa ambacho naweza nikasisitiza zaidi, ukipanda kwenye meli hii, uwe VIP uwe regular, wewe bado ni VIP kwa sababu ina sehemu za kulala. Ukiwa regular unakuwa kama uko VIP, unaweza ukalaza siti ukalala. Mmeshapanda humu jamani? Tumuombe waziri mkuu hata siku moja tupande for free mpaka kwa Wahaya tule ndizi turudi. Jamani, shukrani sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Headmaster, tumpigie.